Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na dua maalum. Hii ni kwa mtu anayesumbuliwa na madeni. Yaani kuna mtu ana deni mpaka jinsi ya kulipa deni anashindwa. Anafaiti, anafanya kila kitu ili alipe, lakini wapi, madeni yamemzidi, yako hapa, kiasi kwamba anamnyima raha. Kuna mwingine mpaka anatamani akimbie mji kwa ajili ya madeni. Kuna mwingine amefikia hatua mpaka anauza aseti zake kwa ajili ya madeni. Sasa leo nataka nikupe solution. Yupo ambaye anaweza kukulipia deni lako, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Analipaje? Basi twende sambamba na mimi ili kuelewa jinsi gani utafanya mpaka Mwenyezi Mungu akulipie madeni yako. Na kabla sijasema lolote, niwaombe wale ndugu zangu ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili waweze kupata faida ya darasa mbalimbali ambazo kwamba tutakuwa tunazileta katika chaneli yetu hii. Na mwisho kabisa tutasoma Alam Nashraha moja kwa wale rafiki zangu, ndugu zangu ambao wanaangalia darasa zetu lakini hawaondoki mpaka wana like. Yani hawa mimi wanawapenda kwa sababu yaonyesha wazi wao wanafuatilia, lakini kisha wanapenda kile ambacho mara nyingi tunakifanya. Kwa hiyo watu kama hawa mara nyingi huwa ninawafanyia sana dua mwishoni kabisa. Basi nitawasomea Alam Nashraha moja, Mwenyezi Mungu naye afanye sahali katika mambo yao na watie nguvu katika mioyo yao, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie mwisho uliokuwa mwema kwa kila atakaye like darasa zetu hizi. Ndugu zangu katika imani, leo tunakuja na dua ya mtu ambaye anasumbuliwa na madeni. Yanamsumbua, ana nia kuyalipa, lakini wapi, anafanya kila njia kuyalipa madeni, lakini mtihani kwa mingi na anashindwa kulipa madeni. Yanamhuzunisha sana ile madeni. Ndugu zangu, kabla sijawaletea hiyo dua, nitoe taarifa tena kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga simu kutuma maombi kwamba shekhe, watu andalie kitabu cha hizo dua tunazihitaji. Sisi wengine kuandika andika hivi kusikiliza hatuwezi, tuandalie kitabu maalum. Basi hicho kitabu kwa taarifa tayari maandalizi yamekamilika, na tarehe 1 mwezi wa 5 ndo kitabu hicho kinakwenda kutolewa. Kwa hiyo kila atakayekihitaji basi aweke oda yake mapema. Kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF, bi maana watatumiwa wale ambao wanaotumia WhatsApp. Na gharama yake kitabu hiki utagharamia shilingi 10,000. Utagharamia shilingi 10,000. Kinaitwa Silaha 50 za Muislamu au Kinga 50 za Muislamu. Lakini sana sana ni silaha 50 za Muislamu. Nimezikusanya dua zote za aina mbalimbali, shida mbalimbali hizi ambazo mara nyingi tunazitoa katika darasa zetu, ndio nimekusanya zile zote, nimeziweka katika kitabu maalum. Kwa hiyo ukitaka basi weka oda yako mapema, uwe miongoni mwa watu ambao watakayepata kitabu hiko. Na utaweka oda katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Twende katika hii dua yenyewe leo, nikuelekeze ndugu yangu, uende ukaifanye. Uende ukaifanye na Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika hilo ambalo kwamba wewe unalohitaji. Na hata hii tunaisoma hapa kwenye hicho kitabu utaikuta dua hii ipo. Kuna kisa kimoja cha sahaba mmoja alikuwa anaitwa Abu Umama. Abu Umama siku moja alikuwa amekaa msikitini. Mtume akaingia akamkuta Abu Umama amekaa yuko mnyonge sana, hana raha. Akamuuliza, kulikoni Abu Umama? Akasema, wallahi ladhim, kwanza nyumbani kwangu hakuko kuzuri, bi maana riziki zimekuwa za tabu, maisha yangu yamekuwa magumu. Lakini isitoshe vile vile akamwambia kwamba hata madeni yamenizidi, na kiasi kwamba mpaka nakosa raha ya dunia. Mtume akamwambia, je, kwa nini nisikujulishe kitu au jambo ambalo ukilifanya Basi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni lako. Akasema, la ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Basi Mtume akamfundisha dua hii. Sasa ndio isikilize kwa makini na wewe nenda kaisome. Abu Umama alipoisoma hii dua alikaa baadhi ya masiku, akakutana tena na Mtume Muhammad, akamwona Abu Umama na furahi, uso wake umekunjuka na raha. Akamuuliza, kulikoni Abu Umama? Akasema, wallahi hali yangu ni nzuri sana. Ikafikia hatua yeye Abu Umama ndo akawa anawasaidia wengine ambao kwamba wenye shida, mtu ambaye alikuwa na dhiki, mtu ambaye alikuwa na tabu, mtu ambaye alikuwa anaandamwa na madeni mpaka anamhuzunisha. Lakini baada ya dua hii basi Mwenyezi Mungu alimjalia kulipa madeni yake. Sasa hapa pana kitu kimoja nimesema, ukisoma dua hii Mungu atakulipia. Hii ina maana gani? Haina maana eti Mungu atakuteremsha wewe pesa ukalipe madeni. La, haina maana hiyo. Au haina maana yeye atashuka akakulipia deni lako. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupa sababu. Mwenyezi Mungu atakupa njia. Mfano wewe labda ni unafanya biashara au kuna sababu ya wewe kupata riziki ambayo unaifanya lakini imekuwa ngumu sana. Sasa Mungu kupitia mle mle Allah atakufanyia sahali kwa njia ambayo wala hutegemei. Allah anakwenda ili mradi ukalipe wewe yale madeni. Hii ndio maana yake. Asije mtu akasema ina maana Mungu atanilipia, ina maana Mungu atashuka akalipe deni langu, au Mungu ataniteremshia pesa. Haina maana hiyo. Yaani kwenye ile sababu yako ya kupata riziki, basi Mungu atakaijalia hiyo hiyo. Kama ulikuwa na ada ya kupata shilingi 10,000, Mungu anaweza akaleta hajaza yake, uko unapata 50,000, unapata 70,000. Nia yake Mungu uende ukalipe madeni kwa dua ambayo kwamba wewe umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii mimi na wewe wenye shida, wenye dhiki, basi natufaa sana tuhifadhi hii, tuisome na twende tukalipe yale madeni ambayo kwamba sisi tunadaiwa na watu, tunashindwa kulipa, mpaka mwingine anakimbia, mwingine mpaka anafilisiwa, mwingine mpaka anatamani kwamba akimbie mji ahame aende maeneo mengine kwa ajili ya madeni. Isikilize hii dua sasa, nitaisoma mpaka mwisho na nitarudia mara mbili. Utasoma hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasal wal bukhri wal jubni wa dhal'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Nairudia kwa mara pili tena. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukhri wal jubni wa dhal'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilahu fihima ghairuka. Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi. Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbaru fihima ghairuka. Wallahi, ukisoma hii dua Mwenyezi Mungu anakulipia madeni yako mara moja. Hii kaifanye na utaenda kuona muujiza na maajabu yake. Nairudia kwa mara ya tatu kwa faida yako. Utaanza kusema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dhal'i daini wa ghalabati rijal. Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilahu fihima la ilaha fihima ghairuka. Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbaru fihima ghairuka. Dua ni hiyo, inshallah ikamate, nenda kaifanye kazi. Kwa mtu yeyote anayesumbuliwa na madeni yamemwandama sana mpaka inafikia hatua mtu anataka kuhama mji, kuhama nchi kwa ajili ya madeni, basi aende akaisome dua hii. Na wallahi lazim, mimi nikushauri kitu kimoja, kabla ya kuisoma nyanyuka usiku, alafu swali sunnatul haja raka mbili. Ukishaswali sunnatul haja raka mbili, baada ya kutoa salamu leta istighfari mara 100, alafu soma dua hii. Wallahi nakwambia huwezi kumaliza wiki moja, Allah atakwenda atakulipia madeni yako yale ambayo kwamba wewe ulikuwa nayo. Naenda kaitumia hivi sasa ili uweze kuona maajabu na muujiza ya dua hii. Inshallah tukutane katika darasa lingine lijalo kwenye kipindi kijacho. Usiache kusubscribe kwa wewe ambaye unapita mara ya kwanza, kadhalika usiache kulike wewe ambaye mara kwa mara unafuatilia darasa zetu hizi. Inshallah tusome Alam Nashrah moja kwa ajili ya ndugu zangu wale ambao wanalike darasa zangu. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali katika mambo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.